Tulikuwa na marally hapa nyingi sana. Rally ya Kisumu ndio watu naongea, ndio hot cake, ndio hot news, ndio habari tamu sana kwa social media zote. Hawa ambao wanajiita jinsi hawana akili. Hiyo ndio rally wanaongea juu yake. Hawezi ongea hata rally ya Murang'a ambayo Ruto alienda, hizo haongei. Ile wanaongea sana, wanajua ni tamu, ni ya Kisumu. Ya Kisumu peke yake ndo wanaongea, wanasema ni tamu, wanaongea kila kitu. Hii ya Murang'a hawaongei, wasemi chochote. Kitu ni wameona Kisumu, walisema tukuje Kisumu na tumekuja Kisumu. Kwa nini inakuwa kwa hotline? Unajua kwa nini inakuwa kwa hotline? Kwa sababu ni kitu hao ndio walicreate. Ule jamaa kupigwa ile Kisumu ni kitu walicreate ili waweke tension ya watu. Kusema tunakuja Kisumu after kupiga Osotsi ni kitu walicreate ili kweli kweli, ha, tunakuja tunakuja. Hiyo ni process ambayo umecreate, yani unacheza na mind game ya watu, one sisi tunaweza enda kila mahali. Swali ujiulize, aya, Kisumu watu hawajatoa fujo, bado wanaongea. Watu wakitoa Kisumu fujo, bado wanaongea. So wewe ujiulize ni nini wanataka? Si hiyo fujo zote wanataka, shida yao ni Luo hawako pamoja nao. Hiyo ndo hasira wako nayo, unawataki kusema. Kwa sababu gani? Rally umeenda peacefully, si ndio? Si imeisha, mbona unaimba imba? Ungekatazwa kuenda rally, ikisema Wajaluo ni wabaya, Wajaluo tuliwasaidia, tuliwasupport Raila na tukufanya hizo jinga, na sasa hiyo wanatufanyia ujinga kijana yetu. Ingekuwa ni hiyo wanaimba. Wajaluo si watu wa kusupport, Wajaluo si ABCD, Wajaluo si this. So Wajaluo wanyamaza, umefanya rally yako, umemaliza, bado unaimba imba na jina hiyo Wajaluo bado. Bado unaimba na jina Kisumu. Aya, pili ingine, ujue walifanya rally Kisumu kwa sababu gani? Bado watu wa Kisumu au bado watu wa Luo bado wanaona hao watu kama ni watu wa ODM. So angekuja na ile party wanasema ni party yao ambao wanaita PM party. Wangekuja na hiyo party ndio wakuja waongelesha ODM vibaya pale, ndio wakuja waongelesha Oburu Odinga pale mbaya, wakuja na hiyo party. Wajitoe kwa ODM, wakuja na party yao. Wameshatengeneza party. Party leader yao ni Orengo, wametengeneza hiyo PM, party leader yao ni Orengo, SG yao ni Willis Oburu. Sijui nini nini, wapange kila zile secretary yao sijui nani, alafu wakuje Kisumu. Wasikuja under ODM ndio tuone vile itakaa. Wasikuja under ODM ndio tuone vile itakaa, kwa sababu wamepiga kelele sana usiku na mchana, walali kelele ya ODM wamepiga sana, Wakuja na hiyo party. Sasa hivi wanatumia party ya ODM, wanatumia jina ODM, sio ni ngumu kwa attack, utattack nani? Watasema nyinyi watu wa ODM mnatuattack, nyinyi watu wa ODM mnatupiga, nyinyi watu wa ODM this and this. So watasema hivyo. Walio watakuwa napiga nao kelele hapo. So hizo ndio vitu tunawaambia watu, wangekuwa na hizo vitu ndio tujue na kina nani, wao yako kwa party gani? Yeah, wamekuja na party yao tu, lakini wamekuja na party ODM. So hii mambo ya Kisumu Kisumu wasiaume sana, usikue moto sana. Ah, jamaa, hii group ni group ya confusion element.